Alikuwa ametapeli shilingi 110,000.
Ni mzuri na kilichotuumiza sana tena kilichotuletea aibu, alikuja kama ostadhati.
Ametuma hela huku maokoto hamna.
Ni binti ambaye kama akizidi sana na miaka 18 kuja chini.
Kwa jina naitwa Christopher Laurent Michael, nafanya shughuli ya wakala, najishughulisha na huduma za kusajili laini pamoja na kutuma hela M-Pesa ya Airtel Money. Hasa siku ya jana kilitokea changamoto kidogo. Kuna mteja alikuja hapa akiwa anahitaji huduma za M-Pesa, na alikuwa anataka nitume hela kwa kupitia simu ya mkononi, na alivyokuja nilimtajia, yaani yeye alitaja namba ya mhusika ambaye alikuwa anatakiwa apokee hiyo hela. Sasa alivyokuja kutoa ile namba, nikamwambia naomba unikabidhi hela ili niweze kufanya huduma ya muamala. Baada ya kumuuliza hivyo, akasema yeye ni mteja, kwa hiyo hela anayo kwenye pochi, naomba niweze kufanya muamala, yeye sio tapeli. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia una uhakika unao hela kwenye pochi yako? Maana mimi siwezi kufanya huduma pasipokuwa na hela mfukoni. Akasema ninao hela. Baada ya hapo sasa inabidi, kwa sababu aling'ang'ania niweze kutuma hela, inabidi nifanye hiyo huduma, nikatuma hela. Baada ya kumaliza kutuma hela, akasema kwamba hela ataweza kutoa. Lakini mimi niliweza kumuuliza kwa nini usiweze kutoa hela wakati tayari muamala ushafanyika? Akasema hela ninayo, subiri nakupa, subiri nakupa. Mlolongo wa maongezi ulikuwa mrefu, akawa hataki kutoa hela. Baadaye sasa nilivyoona changamoto imekuwa kubwa, ikabidi nimuulize kwa nini sasa huwezi kutoa hela wakati tayari muamala ushafanyika na wewe ushaona muamala umefanyika na message amehakikisha kwamba muamala umeshaenda. Baada ya hapo akasema bana, kwani hautaweza kurudisha huo muamala wakati tayari muamala ushaenda? Nikamwambia huo muamala itakuwa ni ngumu kurudisha kwa sababu wewe ulikuwa una uhakika kwamba ulikuwa unamtumia nani hela. Akasema hebu jaribu kurudisha muamala. Na baada ya hapo nikafanya hivyo alivyokuwa anataka, nikajaribu kurudisha, muamala ukawa umegoma kwa sababu tayari mteja alikuwa ashatoa ile hela.
Ulikuwa umekaa naye tu?
Nilikuwa nimekaa naye, akawa sasa anasema kwamba subiri, kuna hela anatumiwa na wao watu ambao alikuwa anashirikiana nao kwamba yaani yeye anasema kwamba ameagizwa kwamba aweze kutuma hela alafu atakuja kuletewa hela na hao watu ambao walimwagiza. Nikamwambia sasa kwa nini wewe ulidanganya mwanzo kwamba unao hela kwenye pochi yako wakati ulikuwa huna hela? Akasema mimi niliambiwa bana nifike kwa wakala alafu niseme kwamba ninao hela kwenye pochi, nisiseme kitu kingine tofauti na maagizo yao nilivyoambiwa. Nikamwambia sasa,
Anavyowatambua yeye anawatambua ni watu gani hao?
anasema ni marafiki zake. Na baada ya muda mimi nikaangalia simu yake yenyewe amesevu partner, nyingine amesevu tuma tayari. Ndio majina ambao amesevu kwenye simu yake hao watu ambao walikuwa wanachati naye. Nikamuuliza kuhusu wazazi wako, kwa nini sasa usiwapigie ndugu zako kama tayari ushaingia kwenye matatizo, namna gani ya kurudisha hizo hela? Akawa anasema kwamba yeye ana baba, baba yake ameshakufa na mama yake yuko Babati, kwa hiyo hayuko Arusha. Nikamwambia sasa huku unaishi na nani? Akasema naishi na mjomba wangu. Nikamwambia sasa mpigie mjomba wako ili uweze kurudisha hiyo hela. Akawa sasa anasema mjomba wangu hana hela, kwa hiyo hataweza kunisaidia. Nikamwambia sasa hamna changamoto kama hii, namna gani ya kutatua? Inabidi sasa wewe utabidi ulale kituoni, nitaita askari wakukamate ukalale huko, kwa sababu hii hela ni nyingi. Alikuwa ametapeli shilingi 110,000. Baadaye sasa itabidi niite uongozi wa soko Kwamba namna gani sasa niweze kufanya kuhusu huyu mteja, kwa sababu tayari muamala umeenda, alafu yeye akawa na hela mfukoni. Tukaita uongozi wa soko, tukabidi tuongee, tujadili namna gani ya kutatua changamoto. Uongozi ukafanya jitihada ya kuita askari, ikabidi sasa tumpeleke kituoni.
Saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa saa 3 saa inaenda ya usiku, kuanzia saa 9 mpaka saa 3 ya usiku.
Kuanzia saa 9 mchana.
Ikabidi baadaye sasa tukafanya utaratibu na viongozi wa soko, tukaita askari akapelekwa kituoni, tukaandikisha jalada pale kituo cha polisi Ngarenaro, na baadaye polisi wakampeleka kituo kikubwa cha Central Arusha. Na siku ya leo saa asubuhi itabidi mimi niripoti kule kituoni. Nikakuta tukajadili kuhusu hiyo kesi. Bahati nzuri na baba yake pia alipigiwa simu kwa sababu alikuwa na simu. Sasa kwa kupitia simu ya kwake baba yake alipatikana, akawa sasa amepigiwa simu, tukaja kuiongelea hilo swala na baba yake aliweza kulipa zile fedha. Ndo baba yake alikuwepo, na baadaye baba yake alivyokuja ndo tukafuta ile kesi na aliweza kulipa zile fedha.
Kumbe baba yake alikuwepo tu. Baba yake anasemaje sasa?
Baba yake alikuwa anasema kwamba yeye hamjui mtoto wake nini kilimkuta, kwa sababu alikuwa na mawasiliano mazuri na mtoto wake, kwamba alimwacha nyumbani, baadaye sasa ndio hivyo wakawa wamepishana.
Huyu binti ukimwangalia ni binti wa namna gani?
Ndio.
Ukijaribu ni mdogo, ni mkubwa?
Ni mdogo, ni wa rika la 2000, 2001 wa rika hilo. Kwa nilimuuliza kwamba labda ulimaliza shule mwaka gani, au kama alikuwa anasoma au anajishughulisha na chochote, akawa anasema anafanya kazi hapa hapa mjini na alimaliza shule mwaka jana, mwaka juzi ya sekondari. Na baada ya hivyo ndo sasa tukawa tumejadili kuhusu hiyo masuala yote yaliyotokea na tukaweza kutatua huko kituo kikubwa cha Central.
Inawezekana ni mshirikina au pengine alikuja angefikiria angekuwini kwa namna ya mapenzi.
Hapana, mimi sikufikiria swala kama hilo, labda atanishauri kuhusu, yaani atanishawishi kuhusu mapenzi wala chochote. Mimi nilimwamini kama mteja kwamba labda atakuja kwa ajili ya kuhudumiwa, na lakini changamoto ilivyotokea ndo kama hivyo kwamba amefanya pasipokuwa na mahitaji maalum.
Au ni mchawi. Yaani inakuwaje anakuja sokoni, utapeli sokoni kazi ngumu sana.
Yaani yeye aliaminishwa kwamba ataweza kupokea fedha baada ya kukamilisha hilo zoezi la utapeli, kwa mimi ninavyoamini.
Lakini utaratibu wa kutuma hela ukoje? Ni malipo huwaga yanafanyikaje? Yanafanyika baada ya
Malipo yanafanyika kabla, sema ilikuwa ni matatizo ya wakala ambao ni mimi nilifanya makosa kwa sababu nilikuwa sijapokea hela kabla, nilimwamini mteja kabla sikupokea fedha. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa yangu, na pia nawashauri na mawakala wengine kwamba waweze kuchukua fedha kabla hawajatuma fedha, kwa sababu inaweza ikatokea changamoto kama hii ambayo mimi imenitokea, na wasiwaamini wateja 100% kwamba anao hela mfukoni kabla hajathibitisha kama hiyo hela ni kweli mteja anayo.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Alex Molel, ni mkazi wa Sanawari, ila nafanya biashara katika soko namba 68 Kilombero. Kiukweli kuhusu tukio lililomtokea jana wakala wa M-Pesa, hatujafurahishwa sisi kama wananchi au wafanyabiashara, kwa sababu alitokea binti, huwezi kumzania kama ni tapeli, ila alikuwa ni tapeli. Kwa mazingira aliyokuwa nayo, kama ni mtoto wangu mimi nitasema kama kuna roho amevalishwa, kwa sababu kwa mazingira yake na muonekano wake huwezi kuamini kama anaweza akafanya kitendo kama hicho. Ila alifanikiwa kumtapeli kaka wa watu pesa, akampa namba ambayo sio ya kwake, akatuma pesa. Baadaye anamwambia nilete hela, anamwambia mimi sina hela. Kusearch kwenye pochi yake ana 1,200. Wakati tukio hilo linatokea, mimi nilikuwa upande wa pili na mimi nilikuwa nje ya soko, shatoka ndani ya soko, tuko huku nje kama unavyoona watu wamezagaa nje, na mimi nilikuwa nje. Kwa hiyo baada ya kuona taharuki, na mimi nikanyanyuka upande wangu wa pili nikafuata hapo kwa wakala, ndio nikamkuta ule binti amewekwa kati.
hajapigwa.
Kiukweli kwa vile yule aliwahi kuchukua Hatua ya kwenda kwa uongozi, mimi kama mimi nilivyokuja na mulka niliyokuwa nayo, kiukweli nilikuja na hatua za kupigana, isipokuwa sasa nilivyokuta viongozi wameshakuwa wako tayari, sikuweza kufanya kitu chochote. Ni mzuri na kilichotuumiza sana, tena kilichotuletea aibu, alikuja kama ostadhati. Watu ambao tunawaamini kwamba Waislamu ni watu wenye dini, hawezi kufanya vitu kama vile. Alijifunga mpaka shungi. Mimi nilivyomuona na maneno alivyokuwa anaelezea, kama sio mtapeliwa kudhibitisha kwamba kweli ametapeliwa, niliona kama yule binti anaonewa. Alivyokuwa akivutwa ile shungi hataki. Mpaka na sisi tulikuwa tunaropoka tunasema labda kwenye shungi kuna nguvu za giza. Kiukweli ushauri kwa mabinti waache utapeli.
Huyu mwenye mzigo huyu ametuma hela huku maokoto hamna. Amekaa hapa kwanza saa ngapi? Kwanza saa 10 amekaa mpaka saa 4, saa 3 tunafunga, tuna mchana popo.
Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68. Ndani ya soko mimi ndo nakaa, nje ni wafanyabiashara wengine ambao wana vibanda mbalimbali. Ni binti ambaye kama akizidi sana na miaka 18 kuja chini. Sasa leo anakuwa tapeli namna ile. Wananchi wamekuja na mafimbo, wananchi wamekuja wengine mpaka tairi ililetwa kwa niaba achomwe. Lakini ile ushupavu wa katibu wangu na mwenyekiti tulijaribu kupambana kuweza kumnusuru mpaka askari alipofika. Lakini sasa wakati tunamweka kule ndani, wananchi walikuja wengi sana, wakaanza kupanda juu ya mameza, kupanda kwenye bidhaa za watu wengine kwa hasira, kwa sababu hichi kitendo kinaonekana kwamba ni kitendo, yule binti ukimwangalia kwa haraka haraka huwezi kumzania kwamba anaweza akafanya namna ile, lakini binti ambaye anaonekana shupavu, amezoea kazi ile, hata anatishwa kwenye kutaka kupigwa, lakini yule binti yule alikuwa hana woga wala haogopi kitu chochote. Taarifa nilizozipata leo hii ni kwamba anaonekana ndani ya siku 7 zilizopita binti huyu alikamatwa soko kubwa la Kilombero na aliweza kuiba 300,000, lakini wakati kabla hajaondoka alikamatwa na pesa ile akairudisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana ni mzoefu kwa jinsi ambavyo kazi yake anaoifanya. Huyu kijana ni mpole sana. Nadhani ulipofika kumhoji ulimuona hata ongea yake ni mtu ambaye ni mtulivu, alikuwa na busara kuona kwamba labda ndugu zake watatuma pesa ile. Baada ya kuona muda unaenda na pesa haitumwi, ndio akajaribu kutoa taarifa kwenye viongozi na tukamsaidia kwa kweli. Nilichofanya mimi niliwasiliana na serikali kuanzia kwa mtendaji. Nilimpigia mtendaji, tunashukuru sana mtendaji wetu wa kata ya Levolosi, majira ya saa 3 nilimpigia simu na alipokea, na baada ya kuipokea mtendaji akanipa msaada wa kuita gari ya polisi, na ilipofika hapa kweli tulimtoa yule binti tukakabidhi askari, wakamchukua wakampeleka kituoni. Mpaka taarifa ya leo hii asubuhi nimepata taarifa kwa yule kijana ambaye yuko pale nje, ameniambia kwamba amelipwa pesa, wazazi walifika pale na wakamlipa zile pesa ambazo yule binti alitumiwa. Kwa kweli mimi nadhani ndani ya soko hili namba 68 na nje, hili swala ni la kwanza. Ushauri wangu na shauri kwamba kwa mabinti, hebu tufanye kazi. Tukishaanza kuwa janja janja, siku ipo siku tutazulika. Ushauri kwa wale ambao wanasajili ambao wa M-Pesa, mimi nawashauri, huwezi kutoa pesa, shika pesa kwanza, utume pesa. Lakini hichi kitendo kama ukiendelea kwamba unamtumia mtu kwa kutokana unamwamini, kinachokuja kutokea ni matatizo kama haya jana.